Yes, welcome again to the Buzz Show, ikiwa hapa ndio tutapiganga story kuhusu michezo, wana michezo, pia macoaches alafu pia fans. Remember, this is your number one online channel, na kama hauja subscribe, kindly nenda pale YouTube, tafuta Buzz Kenya, subscribe ili anytime tunaweka interview unakuwa wewe ni wa kwanza kuwatch. Leo nimebahatika kukutana na kijana mmoja ambaye wengi wanasema ni kama aliacha ball akiwa piki yake, ama atakuwa anatuelezea what exactly happened, but he was one of the most promising players we had that particular time akicheza, and currently atakuwa anatuambia yuko wapi, anafanya nini na anajishughulisha na nini kimaisha. Kwa jina anaitwa Teddy Osok. Niaje bro?
Fiti jo.
Karibu kwa Buzz. Umeenda chini ya maji sana.
Sikuenda chini ya maji.
Okay. Maisha yanakupeleka aje?
Maisha yananipeleka poa lakini si poa hivyo.
Si poa hivyo unamaanisha nini?
Siko fiti tu yani.
Maybe kabla hujaniambia hauko fiti vipi, ningependa uweze kunipa historia yako briefly. Umezaliwa wapi?
Oh. Mimi naitwa Teddy Osok. Nimezaliwa mtaa Ukongo.
Yes.
Boli yangu nimeanza hapo Kongo Masa.
Okay.
Nilipoanza hapo Masa, nikatoka Masa, nikaenda Nairobi Stima. Pia hapo nimecheza Gor Youth kidogo. Nicheza Gor Youth kidogo nikaenda Stima, nilipotoka Stima ndio nikaenda Gor Senior.
Yes.
Kutoka Gor Senior ndio nikaenda on loan KCB. Kutoka KCB ndio nikaenda Sofapaka. Kutoka Sofapaka nikaingia Wazito. Ndio kutoka Wazito nikaenda Zambia. Katoka Zambia ndio nikarudi Kenya Tusker.
Okay. Katika hizi timu zote ambazo umeweza kuzitaja, ni wapi pale ulifika ukacheza ukaona I'm the next big thing kwa ball?
Timu zote zilikuwa poa, nilikuwa na feel fiti. Venye nilienda Zambia ndio nikaanza kufeel yenyewe nacheza ball.
Ukizungumzia Zambia, ligi yao na yetu unaweza compare vipi?
Ligi ya Zambia iko juu kushinda yetu. Ukiangalia in terms of facilities, ground, vitu mob tu yani, wako juu yetu. Ukiangalia venye wachezaji wamewekwa fiti, wako tu juu yetu sana.
Okay. Na umetaja Nairobi Stima, Wazito, hizi ni timu mbili ambazo umeweza kuzichezea na hazipo. Ukiona timu kama hizi hazipo, yani zilipotea hivyo, huo una feel aje?
Pia mimi huwaga na feel vibaya kama Wazito wametoka kwa ligi. Ukiangalia ule mdosi wao alikuwa ameamua kusaidia boli ya Kenya. Ingawaje kulikuwa tu na marapsha kidogo, but ukiangalia in terms of kulipa wachezaji alikuwa yani anafanya vitu ni kama Europe, pay ichelewi, mnaenda game on time, mnasafiri na ndege.
Yes.
Unaona?
Basi pia mko nayo hapo na Benz.
Basi pia ndio hiyo kubwa.
In short ulienjoy life Wazito.
Nilienjoy, siwezi kataa. Nilienjoy mbaya.
Ukienda Wazito signing fee walikupea ngapi?
Yes. Yes. Sasa unajua siri yangu.
Mbona msemangi? Mbona msemangi?
Ni ngumu kusema. Juu pia ukisema kidogo, si unajua pia boli ya Kenya tabu ni mingi, kidogo do imepotea, utasema wale tumia do vibaya. Si unajua mafans. Mafans wetu si ni wale wale wanaongoja urudi down ndio wanaongea mbaya.
Ukisema kuhusu kutumia do vibaya, unajua players wa Kenya tunawajua.
Okay, unajua kila player na challenges zake.
Yes.
Venye mimi na challenge zangu si venye mchezaji mwingine na challenge zake. Alafu naweza sema watu wa Kongo, si unajua lifestyle ya Kongo. Kidogo wewe ndo paro ndo kila kitu. Wewe ndo unasaidia mabro. Juu huwezi cheza ball na mabro waendi chuo, paro ati anakula mboga.
So unapata kidogo, unaweza pata
Unaanza kugharamika.
Unaona.
By the end of the day do imeisha, umefanya kazi ya maana, lakini mdau hataelewa.
Mdau ataelewa. Mdau atasema mambo mingi.
Okay. Ni challenge gani ambayo apart from yenye ilifanya sahii uko nje, challenge gani uliwahi kutana nayo ukicheza ball maybe?
Mi challenge yenye nimekutana nayo ni historia ya doping jo. Hiyo ndo challenge yenyewe nimeifeel, yani kitu sikuwa na expect kwa football ati inaweza nifanyikia.
Yes. Doping imekupata ukiwa timu gani?
Doping imenipata nikiwa Tusker tu.
Tusker. Ulimeza madawa kumeza?
Ah. Hata hivyo venye unaisema tu pia watu wanasema, hata sasa nikiwa kwa ati tuseme umenipost ati huyu mchezaji alienda wapi? Wa kwanza atasema, "Ah, huyu mtu wa madawa huyu." Na wajui. Wajui. Unajua hata si usemaga madawa, but venye si tunaichukulia hatuiweki na njia poa. Ni madawa ama supplements ama watu waga hawajui. Mwingine atasema huyu alikuwa mandom, huyu alikuwa anajidunga ama huyu alikuwa mlevi, Mogoka hizo sasa.
Mogoka.
Hivyo ndo sasa si waga tunaput doping huku mafans.
Na leo sasa nimekuleta hapo tuambie what exactly happened. Ulimeza nini?
Kitu ili happen, tulienda game Nzoia. Tumeenda kwanza game Nzoia hivi. Kwanza hiyo siku tizi hapo Thursday Ruaraka. Mi najua hii game kwanza sianzi. Juu Matano alikuwa sheka line up yake. Shajua yeye nani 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 anaenda kuwa. Nikajua Apollo ndo anaenda kuwa.
Kwanza.
Kidogo sisi tumeingia basi tunaenda game. Ati Apollo hakuji. Na mimi ndo namba 6 nimebaki. Nikajua mimi ndo tena naenda kuanza hii game. Unfortunate tukafika tukapiga ile session ya kutrain nini. Changing room hapo. Kesho yake sasa siku ya game inaanza. Nikasema ni sawa, ni game nishazoea. Nzoia ni wanajua tu wale ni watu wa mbio. Ndajua venye ndahandle. Kidogo hapo tumeingia grau dakika 5 jo jamaa akanigonga. Aliponigonga alinigonga magoti. Ikabidi siwezi endelea. Siwezi endelea, magoti imevimba mbaya. Hata siwezi tembea, siwezi dueni. Doc na akatokea hapo, si unajua Doc akakama akandunga shindano ati ya kutuliza uchu. Alidunga shindano mbili.
Hapo hapo kwa kiwanja.
Hapo hapo tu kwa kiwanja. Mbele hadi maplayers wenzangu tu hapo. Mimi nikadungwa nikatulia, bado itulii. Tukaenda kwa marooms jo, after game imeisha. Game I think tulishinda. Tulishinda 2-1. Na nikatoka tukaenda nini changing room. Ikakuwa jo doc haiwezi bado.
Goti imefura kufura.
Imefura ni noma hii. Hata kama ni ndege mnaweza tu nipandisha Akaniambia hivyo ni ngumu, akanipigisha mais mais, akaniongeza injection B.
Nirudi Nairobi. Hey, tena.
Bado hapa amepatia madiclofena zingine nikame. Kidogo hapo nikaanza kufeel ile nini, nikasikia nimedozi.
Ukalala.
Asubuhi tukaamka, siku sosi hata hiyo siku. Tukaamka asubuhi tukachukua safari mpaka Nairobi.
Sasa hiyo goti bado imefura.
Imefura mbaya. Tukafika Nairobi. Nikaenda home, nikachukua Uber hapo Ruaraka juu hiyo time nilikuwa na stay huko kunajitaje Fedha. Mimi nimeenda Fedha, nimetulia, ni wakanipatia weeks, waliniambia 2 days, relax 2 days juu bado walikuwa wanaenda game Kakame. Wanafika kesho yake wana train, wanatoka hiyo siku wanaenda Kakame. Wakaniambia tutakutana siku watarudi tizi. Hiyo ndio siku yenye tulibeba by the way ligi eh. Si mimi nikakuja hiyo time wamerudi. Nikamwambia, "Doc, ni noma." Tena hiyo siku ya tizi doc akanipiga ingine.
Uchungu, Ni uchungu.
Akakupiga shindano ingine.
Sasa unajua pia doko wetu tulikuwa namjua yeye anadiligi na hizi vitu za doping nini, anajua what to use.
ndogo ndogo
Unacheki mchezaji hufai kutumia hii juu mpaka tushaenda hadi chuo hizo doping, kuna unafundishwa hufai kufanya hivi na hivi na hivi. So at that time sikunidunga. By the way, December, that December watu wa doping walikuwa washanipi
Washakupima.
Since hata nikitoka Zambia ni sign Tusker.
Tusker.
Hakuna ile siku watu wa doping washaikam wakakosa kunipima mimi. Test zote wakuchukua wachezaji 10 niko ndani.
Uko ndani.
Kuja
Kwani ulikuwa target ama nini?
Sijui.
Cause wanafaa kukuja wachukue random.
Sasa ilikuwa hata Zote.
Lakini wewe kwa zote.
Ilikuwa mimi, Brian Bure, Apollo. Ai, Ndani.
Kila siku ndani.
Kidogo hivi wako kwangu. Wanansakanya. Kidogo hata wamestua madha. Madha anashangaa ni makaroa gani hao na Prado.
Oh, hao.
Home sasa. Madha ndio anadungia tenje, ni aje unatafutwa, nauliza nani? Kumbe ni hawa sasa. So walipokuja Januari, juu hizo siku zingine walikuwa wamenipima, wakanipima Disemba. Wakakam Januari tarehe 11, sijaisahau. Wakachukua samples. Unajua pia ufai kuwanyima samples.
Ukiwanyima pia ni noma,
Ni noma, unacheki. Si ulisikia hii nini ya Isuza
Yes. Alikataa na hivyo ndio aliacha ball.
Alikataa na ndivyo si unaona? Nikasema mi bado mi ni muyangu, bado mi future bado. Mi ni muyangu bado future yangu. Nikawagei samples, chukueni. But that time nilikuwa na feel yenyewe sasa hapo ndo nacheza ball nasikia yenyewe hizi.
Uko peak sasa. Ndio nataka kuipiga.
Ai. Wakachukua samples wakaenda nazo. Nikaanza rehab. Februari wakakuja tarehe 28 wakachukua tena.
Tena.
Kidogo tena nimetulia hivi kwa keja nini nini. Mimi ni gym, narudi home. Gym saa 8 na bigi narudi home. Match hapo wamenipigia simu tarehe 20. Ati kuna substance umepata kwa mwili yako. Tunakupatia 21 days za
Urespond. Hiyo ni simu.
Nilichanganikiwa nyama. Ai, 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 nilishindwa sasa ndaanzaje? Nianze kwenda wapi? Mtu wa kwanza nilipigia ni Solo. Nifanye nini? Unajua Solo?
Solo wazito.
Solo watu wananipigia simu wakiniambia hivi na hivi. Ai, niduaje? Na wamenigia 21 days kurespond. Asi mimi nikalenga hiyo story. Nikaenda kwa club. Nikaambia doc, watu wa doping wananipigia simu wananiambia kuna substance imepatikana kwa body yangu. Ati inajiita Boldenone. Boldenone, ukisoma Boldenone through injection. Inaingia through injection. Ndio doc sasa, doc hii inaanzia wapi? Doc kwanza hapo asharuka na mimi. Mimi nilikudunga diclofenac aje. Na ukisoma hii kitu inaingia kwa mwili through injection. Kwanza hapo akajiandikia vitu zake hapo, akapiga ile rubber stamp Ya sasa ya Tusker.
Ya doc. Sasa Oh. Sasa anakurusha chini ya basi.
Mimi sasa nikashindwa doc sasa. Sijui alikuwa na feel si, unajua by the way mimi hata nikiwa Tusker sikuwaga naongeaga na watu. Hata yeye kwake, hata nikiwa msick sikuwaga nilikuwa napata si kuna medical insurance cover. Sinaenda OC nini.
Inafaa nini?
Which nikaenda kidogo 21 days imeisha.
Hauja respond.
Sija respond. Nitupatane kotini. Kotini hapo mimi nikaenda nika explainia hivi hivi. Kidogo ushaipata nimechanganikiwa, yani unaushaambia mzae, mzae pia ndio ameanza kulia.
Buda sasa.
Buda, mother, ulitumia nini? Sasa unajua na ukiwaambia wanadhani ulikuwa sherehe ama ulikuwa wapi ama
Wakisikia tu madawa wanajua.
Sasa wajui. Sasa hapo kesi nikaenda wapi? Sijui nipewe lawyer mgani. Lawyer pia anataka do. Ndio anishughulikie.
Watu wamekusua doping ndio bado wanakugei lawyer. Hiyo utashinda. Hiyo unaweza shinda.
Eh.
Hauwezi.
So uko solo.
Ah, niko solo. Ah, mi ikafika mahali mwaka bado ni kesi, mwaka kesi. Sasa ni kurukisha. But niko suspend.
Uko suspended.
Tusker ndo akakama akaniambia, management ilikama ikachange. Akakama akaniambia ni aje tuwezi ku maintain niko suspended.
Sababu hiyo time uko nje walikuwa nakulipa.
Eh.
Sasa ikafika mahali wakasema haiwezi.
Nikamwambia na bado sija recover. But juu nilienda mpaka surgery
Yes. Ya goti.
ya goti. Eh. Nikamwambia but sija recover itakuwaje? Wakaniandikia barua ingine hapo, tangu leo sijaijibu Tusker. Sasa Tusker hata sijuagi kama mimi wa Tusker ama mimi si wa Tusker.
Wanakulipa bado?
Wanilipagi, but kuna ile tumekurelease.
Hawajai kupea release.
Wajai ninge release.
Contract yako ilikuwa inaisha lini?
Ilikuwa inaisha August last year.
Oh, so iliisha.
Iliisha, but unapata wajai niambia tu wewe tumekurelease. Ukiangalia kwa media yao sijaiona ati jina yangu limereleasiwa.
Wameandika
Umeelewa? Hiyo story inakuwaga imenyamazaga hii. Sasa ndio hivyo nikasema nikafika mahali nikasema sasa lawyer, nyi fanyeni venye mtafaa nijue msimamo wangu. Kama mmeamua kunibani sawa. Nitamaliza ndarudi.
So huyo ni lawyer wa Adok ulikuwa unaambia huyo wao.
Nilipewa Adak kidogo, mi nikabidi huyo Adak simdai.
Ukatafuta wako.
Nikaenda nikaongelesha Bari sio.
Bari wa FKF.
Bari tufanyaje? Bari ashanigei lawyer. Kaniambia huyu jamaa atakuenda. Juu by the way nilienda mpaka nataka FKF wanisaidie. Juu pia hii pia mi si ati sijasavara. Umeelewa? Kuna time nilikuwa nacheza, kuna time nilikuwa captain under 23.
Ya, nakumbuka ukiwa captain wa under 23.
Unaelewa? So which nachiki vitu kama hizi nilijua pia watachipi.
Wajaribu kusaidia
Before ifike. Umeelewa? Hata kama ni suspension, nipo hata kama ni 2 years ama 1 year. Umeelewa? But sasa Bari alinigei lawyer. Leo nataka niende kwake na tao mbili.
Kila wakati unaenda.
Na nakuita day haikawi.
Kila time unaenda huko tao mbili.
Tao mbili. Nikamwambia hii do unadai mimi sasa sina. Hivi hivi jo, mimi ni hustler, mimi na family inanitegemea. Madhangu ndo huyo, wife ndo huyo. Itakuwaje? Kafika mahali hata siongee na lawyer. Juu akili imejaa. Ikabidi nyi amueni venye mmeamua. Kidogo nikaambiwa kotini. Si unajua tulikuwa tunaizimu na simu saa zingine. Naambiwa lawyer wako amejitoa kwa kesi.
Huyu lawyer wa tao mbili mbili amejitoa.
Amejitoa. Sasa ndaduaje? Sio ni kuamua kesi, nairisha tu, ikafika mahali wakachoka. Hata mimi nikachoka, nikamwambia nyinyi mekini decision mtamake. Niko ready.
So kesi sasa hii iendelee.
Kesi iliisha.
Iliisha?
Yeah, wakanban 4 years.
So hii 4 years inaisha lini?
Next year August niko ndani.
We. Na hii time yote daktari anasema hii kitu hakukudunga.
Of which venye tulimaliza kesi, mi sijaiongea na yeye. Hata tu upatanaga Tusker tunagoteana, mko aje wachezaji? Tukienda kuona magame. Sasa hii magame zikisha ndio nimeanza kwenda stadi. Sikuwaga naenda.
But alishakuruka.
Juu na feel ile Alisharuka.
Akasema yeye alikudunga diklo.
Hadi Tulikuwa sasa kotini, anatuonyesha chupa moja. Chupa moja hivi ya diklo.
Na amekudunga shindano karibu sita.
Karibu 4. Sasa anajiuliza, okay, umeonyesha chupa moja. Sasa mimi sina say. Nikimwambia hizo hadi lawyer jaji sasa pale anamuuliza kama ulimdunga diklo na unampatia diklo ameze yani. Wewe unadungwa diklo na bado unapewa diklo.
Na tena unapewa tablets.
Wewe ndio
Hiyo sasa alijibu aje?
Ah, mi sasa sijui venye alijibu jibu hapo. Juu ilikuwa inafikaga kuna time yeye anaenda peke yake, mimi naenda peke yangu.
Na sasa hii court unasema ni court hizi tu, court za serikali, ama kuna court ya
Sports Tribunal. Eh.
Eh.
Eh, si mwenye alikuwa kwanza na kesi yangu si ni Helen Shevek?
Elina.
Eh, si yeye ndo alikuwa na kesi yangu. Sasa mimi nikasema, ah, nimechoka sasa, wacha nipige ban tu.
Sasa hii 4 years umekuwa ukifanya nini? Kama si already ni kama umebakisha mwaka moja. So hii 3 years hapa katikati umekuwa ukifanya nini?
Nimekuwa tu niko, nimekuwa tu na ma frustration behind life, umenielewa? Kwa tu hapo mtaa tu mpaka sasa hivi niko hapo mtaa, nilibidi ni financial kidogo, ikabidi nirudi mtaa. 4 years nimeshinda tu hapo mtaa na train tu.
So una train tu mtaani.
Train na mavijana. Nashukuru pia Kefwa. Kefwa amechip in. Amenilipiaga gym kwa ma, umecheki. Naendaga gym. By then nawashukuru tu sana.
Huyo ni Situma huyo.
Situma, eh.
Oh.
Amenisaidia, naendaga gym kwa ma. Eh, alafu tuna mabeshte, but mabeshte tu mabeshte waling'ai wengi.
Unasema mabeshte waliingia mitini.
Ai.
Kuna watu
Kuna wale naweza mention, kuna wale wenyewe wamestand na mimi jo. Kuna wale wengine jo, sasa hata nitoe simu sasa hivi nadungia mchezaji mwenza. Bro, itakuwaje?
Hata shika.
Sasa niko mbaya. Na ujue pay, mimi najua pay yake imetoka. Lakini nitakwambia sasa niko mbaya. Sasa ikafikaga mahali juu ni kunoma. Acha ni survive. Wengi ukipatana nao ni hey, twende twende dunda, lakini hakuna kitu ya maana na kusaidiana.
Hakuna kitu
Ikafikaga mahali nikatulia tu nikasema acha nipige tu tizi. Itaisha.
Yeah, miaka nayo itaisha.
Hakuna kitu itaisha.
Mwaka mmoja iko karibu kuisha. And now let me ask you. How do you feel, because kuna time ulikuwa umepeak ya ukweli, yani mtu alikuwa anasema midfield tuseme Wanyama akitoka, Teddy anachukua. Now how do you feel kitu kama hiyo imehappen, hauko involved, unajipata kwa mess yenye hujachangia?
Mu feel mbaya. Mu feel du. By the way, mu wagena ni mpaka inafikaga mahali hata siendi kuona ball. Juu unakaa unaona ball una imagine mi sasa ndio ningekuwa nacheza hii position. Umeelewa? But sasa siku yani na yani inaweza kunigea stress mingi, stress mingi, stress mingi. Inabidi hata saa zingine sasa siendi kuwatch ball. Siendi kufanya nini. Juu nikiona hiyo ball inanigea ile Tamaa.
Ile tamaa.
Juu mimi yenyewe ni ball.
Kwanza ukiona mtu akicheza vitu zake, yani unaona ningekuwa hapo nifanye mambo yangu.
Na Hadi mtu mtaani nikionaga anacheza midfield ya Udu na unacheza nini?
Unacheza nini?
Inabidi saa zingine hata na wakochi. Nachukua time yangu hapo mtaa, nachukua ma midfielder siku moja naweza kuwa coach. Hivi na hivi na hivi. Ndio hata kama mimi si perfect hivyo, but ile brain ninayo kidogo ya ball naanza kuonyesha. Kuna hapo team mtaa. So mi waga na feel tu udu, but mi husemaga saa zingine ni God ana reason zake.
Kulikuwa na sababu.
Labda alifanya hivi ndio nijue mabeshte, ama alifanya hivi ndio nijue kuna struggle kwa life.
Life life Fulani, kweli.
So mi wachiaga God, mi hata silaumuge mtu na si ati mi waga nimebebea grudge ati oh do kama nini ama msemaga after all kuna life after hiyo nini, na tukipatana nje juu ball hata hivi venye nimebanu hiyo for naweza rudi tu, ndarudi nikicheza tu pia poa tena ndajipata tena Harambee.
Utajipata uko top, eh. 'Cause bado we bado mdogo.
Unaona, eh.
Hiyo 4 years unaweza assume ulipatanga long term injury.
Injury.
Umepona, but goti iko sawa sahi?
Sasa hii goti iko poa.
Uko fit kabisa 100%?
Sasa hii niko fit.
Oh. So sahi labda nikuulize, situation kama yako haukuwa involved, players wanafaa wafanye nini ama madoki wanafaa wafanye nini ndio Wasiingize players kwa noma kai.
One, mimi kwanza naweza ambia kwanza hii boli yetu ya Kenya kwa, acha niongee one kwanza, naweza ambia madoki wa hizi matimu wakuwa na weka wachezaji kwa maclasses za doping ambapo ikihappenia mchezaji unajua kuna consequences. Umeelewa? Tukiwa na hizo maclasses, kuna ile hata siku si lazima watu wa train itata watu wa doping
Kuongeleshwa tu watu wajue, eh.
Kueducate mchezaji ajue juu ikikupata ni no ujue tu ni 4 years. Hata yangu ni 4, kuna watu wanapigwa wala 10. Unaona? So mi Ama life.
Ama life.
So mi nasisitiza tu hizi matimu zetu zijaribu kuwekaga hizi matimu kwa maclasses. Ndio mchezaji hata akicheza ama ukigei mchezaji dawa yoyote anajua, ama mchezaji anaweza kuwa anatumia kitu, unaelewa? Ama tuseme anakujaga na diclofenac yake, ajua akipatikana huwaga ni Ni noma.
Noma.
So waeko tu kwa hizo, wafundishwe tu.
Hiyo story yako mazee, hiyo story yako ni na tuseme ushapatikana na doping, eh? Do you think ile kuignore, uliignore kurespond 21 days pia ilichangia wewe kubaniwa?
Okay, yoga ukikubali hiyo 21 days ati nilikuwa natumia, unapigwa go 2 years ban. Of which mi ningekubali natumia ningepigwa tu.
Sasa ungekuwa ball.
Lakini utakubali Kenya
Na ukirespond uambie hapana, ndio wanaanza kesi.
Ndio kesi inaanza. Wanakupatia another hata 21 days zingine za kukaa mkotini, pewe lawyer nini, umeelewa? Lakini Kenya yetu ukirespond, nilikuwa natumia, we
Pigwa immediately.
Si obvious mtandaoni ni midi. Kwani Kenya yetu, hii Kenya yetu si mtandao inakuwaga kungoja mablunder.
Teddy alivuta bangi.
Kidogo sijui mchezaji mgani, kidogo sijui mafans wetu hawa.
Ni nini mafans wamewahi sema kuhusu ukafeel?
Ah, mi hawajai sema, sijai kuwa kwa nini. Sijai sikia.
But unaonanga venye wanaleta watu mbio.
Mi mi Onaga hata venye Harambee sijui yo.
Nani anacheza feathers?
Eh, jo, nani mchezaji tu kama mimi na ni time yake. Badala sisi mafans tunafai tuna support ball yetu kwanza. Si kelele ati oh, mchezaji sijui huyu nini, sijui ako kwa peak,
Amezeeka.
Huyu amezeeka. Sasa ukifika 34 years,
Wewe hata utakikani hata kama una perform.
Hata kama unachezaje, wewe umezeeka. Ai, boli ya Kenya hii mafans unajua sasa inakaga ni kama mafans ndo makocha. Yeah? Hata mtu hawezi piga job yake hapo.
Kwanza kocha akitoa tu line up hivi.
Ati nani hayuko?
Huyu anafanya nini hapa?
Huyu hayuko. Ni kama ule mwenye amechaguliwa pale si mchezaji. Bado tu encourage team na ni taifa. Unaelewa? So mi huwaga nasema Kenya mtandaoni sasa ndo naogopaga mbaya.
Na hii time umekaa nje haukuwahi fikiria kujihusisha maybe kuingia course ya coaching ukingoja ball? Kwa sasa ungekuwa na masat.
Mi coaching na hadi.
Utaki?
Sasa hiyo watu wangapi wamefanya coaching course?
50,000.
CAF D. Wata coach team gani?
Timu ni nyingi hazina makocha.
Eh?
Timu ni nyingi.
gani? Si ukifanya hii Matano hajawacha.
Matano bado yuko.
Yuko. Ukiangalia hii nini yetu macoaching ni wangapi? Hawajawacha.
Unajua Samdo?
Eh? Samdo.
Samdo anaitwa Wodi Nyandere. Alikuwa anacheza Shabana, akacheza Zoo. Sasa yeye pia aliingia CAF D.
Eh?
Nilikuwa nakuuliza ndio nikwambie kama Samdo
Samdo, si nilio Samdo namjua.
Unamjua?
Sasa Kulundengu.
Bas. Huyo ni coach sahi CAF D. So kama huyo ni coach, mbona wewe
Labda si pia utasikia kesho kesho ameenda CAF B ama C.
Samdo.
Eh.
Alafu apewe Sofapaka.
Si ndio ni coach. Si akipewa hapo naye ni coach.
But kuwa coach saa zingine unaweza kuwa tu coach kusaidia watoi mtaani.
Eh, inalingana. Pia anaweza kuwa hapo tena coach kidogo pia amebeba ligi.
Samdo.
Eh. Si yeye anajua, si umuonangi kwa mtandao anajua kuchambua wachezaji. Anaweza kuwa mdeadly.
Ati unasema anaweza beba ligi.
Anaweza beba ligi.
So tuseme umerudi next year. Unajua sahii ball ya Kenya iko venye iko, eh? So tuseme sahii kulingana sahii timu za Kenya Premier League, ni timu gani unaona wakikamio time unaweza wachezea?
Oh, hiyo time. Kwanza ni unajua saa hii kwanza unajua lazima ndarudi ile timu ya kujireform ile ya chini.
Niko chini.
Okay, nikipata nina macoach mabeshte zangu, nikipata kocha kwa tu kwa timu poa, anajua capability yangu na akubali kunisign na nigie opportunity, ndacheza hata kama ni timu ya juu, hata kama ni Gor ama ni timu gani, mi nitacheza. But for now na need ile team for now.
Hata kama ni NSL pale.
NSL ndio, lakini
Kuna timu poa poa pale NSL.
Okay, kuna timu poa poa lakini aim yangu si NSL.
Unaangalia sana Premier.
Aim yangu nataka nipige hapo Premier kama season tu mbili za kujireform, nikijua na aim kurudi hata kama ni huko Zambia. Eh.
Na Gor Mahia ndio timu kubwa tunaweza sema hapa Kenya, na ulikuwa pale, ni nini unaweza sema ilikuwa wrong au nini vizuri?
Time yangu?
Yeah, time yako.
Ah, time yangu sasa mimi nimesainiwa. Ukiangalia jina zimesainiwa pale. Okay, mi ndio mdogo.
Kama akina nani?
Ah, Baptiste Mugrinez. Na unasikia huyu jamaa amesainiwa na 4 million. Wewe yako hata haijapita punch. Ngiri so tano. Na amesainiwa na 4 million hata kaije Si atabeba kikosi.
Hawezi wekwa bench. Lazima acheze.
Eh, nimesainiwa hapo na kina Muguna. Lazima waanze coach mpaka anasema mimi hii team ndawacha kama Muguna achezi. Ama Mulipi. Hey,
Ati nitawacha kama Muguna acheze.
Achezi. Sasa nikakaa chini nikajiuliza hii team inafika mahali hata unakaa mtizi umekuwa bench ama saa zingine unacheza. Yani kaa tu pia mchezaji unajua pia lazima uangalie growth yako. Na mimi kaongelesha coach kama hey, coach mimi nataka Marcelo ndo alinisaini.
Ilikuwa coach mgani?
Kama hey, coach ni aje mimi nataka kutoka.
Marcelo?
Eh, Ule wa Brazil.
Marcelo alikuwa coach mgani? Kulikuwa na coach anaitwa Marcelo?
Marcelo.
Oh, aha.
Katoka. Ndio nikaenda nini?
KCB. Kwenda KCB Wazito wakakuja na bank account.
Ah, sasa sio Wazito, Presda sasa Kaleko.
Ulienda Sofapaka? Ukapigwa tena mita karibu 3 hapo signing fee.
Si, sasa niko on loan, naenda on loan. On loan si akina watu wa Gor ndo wanakula do. Mali nilienjoy tu ni Wazito bole Kenya.
Wazito kwanza ulipigwa signing fee pesa mzuri.
Mzuri, mzuri, Haichelewi.
Salo ilikuwa fiti. Mkaanza kupiga tei na madem na nini.
Tei ndio inakuaga, si kila saa ati kawe ni mchezaji. Watu wanatumia tei lakini wajiangazi.
Lakini si unajua ukiwa player uko na do, hata madem peke yao wanawapenda, wanakuja tu.
Sasa si inalingana na mchezaji lifestyle yake. Mimi nilikuwa na mtu nimetulia naye, sikuwa na hizo ati tei. But hapo nilikuwa na enjoy. Boli hapo ilikuwa fit. But tei watu wanakunywa tu, tei si kitu mbaya.
Tei si mbaya.
Hata Ghost alikuwa Boni alikuwa anatupiga story Oluoch. Niambia, tumebeba ligi. Hata ende upige bia mbili tatu, tulie mbili tu tatu, usiongeze mbili tu tatu.
Huyo ni afande anakuambia hivyo.
Si inakuwaga hivyo, hata Ghost ni hivyo. Hata ukiangalia maplayer wengi Ghost ame nini? Ame Coach.
Amecoach.
After game anaambia ende, uko sawa. Ukishamaliza game, piga tu mbili, usipige mo utaharibu.
Piga tu mbili.
Tatu tulia. Kesho ingine train. Hivi. Unaona? Hata usiuliona Man City venye walibeba.
Walienda wakalewa wakasahau.
Si sherehe.
Wakasahau wako na FA.
Sasa walisahau.
Hapa Kenya we ni fan wa timu gani?
Hapa Kenya?
Mimi hapa Kenya mi support.
Au support any team? Na ng'ambo?
Ng'ambo Chelsea.
Chelsea. Hiyo ndio timu yako?
Na hiyo ndo timu yangu.
Kwa hizi timu zote tukimalizia, kwa hizi timu zote ulichezea, ni kitu gani moja uliwahi fanya mbaya yenye haukutaka kocha ajue? Yaani kitu leo unaweza sema kuna hii kitu nilifanyanga na haikuwa kitu fiti.
Kitu mbaya? Mi sidhani kama nishaifanya kitu mbaya.
Hazikosangi. Hazikosangi bro.
Hazikosagi, but mimi sidhani juu mi on time niko tizi. Yes, sidhani.
Hakuna siku uliepa camp?
Kuepa camp? Ah, sijaiepa camp.
So unataka kusema wewe ulikuwa tu clean?
Ah, mi nilikuwaga tu clean. Sijai epa camp, sijaifanya nini, nilikuwaga tu clean.
Okay. Na sasa kwa mafans wako wenye wamekuwa wakijiuliza Teddy alienda wapi? Because by the way umeenda chini ya maji sana. Hakuna mtu anajua.
Sasa hadi wanasema niko na madred ati.
Naona sasa uko na madred.
Ati najificha. Ati mimi ni mrasta.
So unaweza waambia nini, wa expect nini ukirudi, vitu kaa hizo tukimaliza?
Okay, for now sijui kama niko na mafans.
Wako bana.
Sijui.
Kwani nimekutafuta bure?
For now sijui kama niko na mafans, but mimi naweza ambia tu mafans tu wakuwe positive kwa wachezaji wetu wa Kenya. Si kila time maneno maneno. Kuweni tu wa positive, tuna encourage watu. Encourage mchezaji kama venye unaweza encourage mtoi wako. Chuo, unaelewa? Tusikue saa yote tu ni mdomo mdomo kwa mtandao. Sisi ndio tunakimbilia mtandao. Okay, hizo ziko, but tuangalie vitu tunaongea positive. Mi sasa ukinipost saa hii nakwambia kama sasa ukinipost utasikia 90% huo ni wa madawa, madawa. Sasa unaona, but
Na si ukweli yani.
na si ukweli, umecheki. Hata wajui story, hata wakiongelea madawa, wajui ni nini ilipatikana kwa mwili.
Yes. Hata jina hiyo dawa yenyewe hawajui.
Wajui. Umeelewa? So tu wakuwe positive, eh? Soon mi narudi, soon narudi. Na najiamini mbaya. Narudi.
Kitu moja nimekupenda ni kwamba uko positive, yani uko positive. Unajua kuna wachezaji wengine ikiwa happen ya hivyo yani wanaendanga wakienda.
Kuna siku nimepatana na nani anajitaje? Striker alikuwa Sharks, huyu anacheza huko Uarabuni.
Masud.
Masud kwa gym. Hey! Kaniuliza, "Teddy, unapiga mpaka gym bado?" Nikamwambia, "Masud, kama sasa ndadu."
So alikuwa anataka expect
Yani yeye alikuwa yeye kuangalia nini yake anasema ingekuwa ni yeye angewacha.
Angewacha, kweli.
Umeelewa? But mimi na believe bado ndarudi na ni wale watu tu ndo wapata kwa ball, makocha waichukulie positive. Siku za kwanza ndo nilikuwa nasikia naletwa tu maripoti matimu venye wanachukua example na mimi. Nasikia nani alipatikana na nani na nini.
Amevuta madawa huko. Ma supplement.
Obvious kuna wengine wanasema ni ukweli alikuwa wengine si wanasemaga hivyo.
By the way,
But narudi tu, tutapambania tu tena huko mbele.
So guys, nimekuwa nikiongea na Teddy Osok ambaye amekuwa ni mchezaji pale Gor Mahia, Wazito, Sofapaka, KCB na zingine, ambaye unfortunately career yake ilisimama kwa sababu ya doping issues, lakini ametuhakikishia kwamba anytime soon, tuseme amebakisha mwaka mmoja, atakuwa anarudi. Na kuna kitu moja ameweza kusema hapo, sisi kama mafans tusupport wachezaji wetu, alafu kitu ikitokea, wacha tu kujijazia, afadhali usikize from the source ujue what exactly happened. So keep on subscribing to The Buzz Kenya, tuna appreciate mazee support yenu, alafu pia weka pale notification bell on so that anytime tuna upload a new interview unakuwa mtu wa kwanza kuwatch. Until next time, mi ni wako Mosh Junior.